Nafasi ya kuingiza cross ile ni kinatoka, anapata goli la kwanza timu ya Absa. Wanamuita PJ maarufu kama Pascal John. Licha ya kukubali kuchezewa kwa muda mrefu, mipango ilikuwa ni kuhakikisha wanapata bao la mapema kabisa Evans.
Yes, bonge moja la goli Rich, ukiangalia namna ambavyo setup ya goli imekuwa.
Haya, PJ, tazama goli ambalo linafungwa hapa.
Hey!
Tazama goli ambalo linafungwa hapa, makosa ya moja kwa moja ya goalkeeper. Hajaugusa mpira ule PJ.
Yes, na ulikuwa unategemea ni goalkeeper ana uwezo wa kudaka mpira Rich, lakini hichi ambacho kinatokea kwa timu ya Abi kinakatisha tamaa. Ukiangalia mpira umekuja na ulikuwa ni mpira wa kudaka kwa sababu sio pasi.
Wanaenda kupress tena timu ya Absa. Kumbuka wanaongoza goli 2-0, inatengenezwa nafasi nyingine. Nafasi imeachwa pale na iko nyingine. PJ!
Ehe.
Kama alivyosema Evans, Abby Chams wanasikitisha.
Yaani Rich, kuna yale maombi unajua kabisa hayawezi kutokea hata ufanyeje. Ndio hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Angalia nature ya magoli ambayo wanafungwa, makosa ya kwao binafsi, goli la pili wamefungwa kwa makosa binafsi ya goli, kama umeona kwenye page yao photoshoot ya jezi kibao.
Nafasi nyingine. Wanapata goli la 4 hapa wakati Evans anazungumzia timu ya Abby Chams. Wanamuita King Rogers.
Moja kati ya watu ambao timu yake ikicheza yuko uwanjani, timu ikiwa haichezi ana enjoy kinachoendelea.
Abi huyu hapa Evans.
Ni hii ni aibu. Timu yake kila mechi inafungwa mazingira yalivyo, lakini amekuja uwanjani.
Haya, nafasi nyingine tena Evans.
Richi, hichi kinachotokea ni dhahama, ni fedhea na ni aibu. Hawaelewa, yani angalia Abi mwenyewe haelewi kinachoendelea uwanjani. Kaamua kufunika macho, anaona aibu. First half tayari umeshaokota mkono
Hawatupi hata nafasi ya kuzungumza timu ya Abby Chams.
kwa namna anavyocheza.
Na katika nafasi nini ambacho wanakifanya, wanapata goli la kwanza.
Bonge moja la goli.
Goli zuri sana ambalo analifunga hapa timu ya Abby Chams. Clean sheet imeharibika. Wanamuita Suje. Funga goli zuri sana Evans.
Yes, bonge moja la goli. Ukiangalia movement, utaratibu, namna ambavyo alikuwa anajaribu kutafuta nafasi ya kupasia, amekosa nafasi, ameamua kwa attempt yeye mwenyewe na mwisho wa siku attempt yake imeenda kuzaa goli. Bonge moja la goli. Namna ambavyo alikuwa na feint kama anaenda kulia anarudi kushoto, yote ni kwenye kutafuta
Fanya rebound ile. Goalkeeper alikuwa mzuri kuwahi kile ambacho anatakiwa kufanya. Aguero anaingiza katika nafasi. Nini ambacho kinafanyika?
Wanajiua wenyewe Rich.
Oh.
Wameamua kujiua wenyewe. Hii ndo tunasema wameambiwa uchague.
Goli la sita. Amejifungaje lile goli?
Ni kwenye harakati za kuokoa kwa sababu imepigwa back pass. Ukiangalia Roger namna ambavyo alijitahidi kuicontrol mali, lakini
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.